Mwaka 1957 alizaliwa huyu bwana. Akiwa na miaka 4 aligeuka mkimbizi kwenye ardhi ya Uganda kutokana na vita wenyewe kwa wenyewe pale Rwanda. Alitembea kilomita 16 kufuata elimu katika eneo la Rwegoro Primary School. March mwaka 1978 aliingia vitani, katika vita ambayo alipata shida ya macho mpaka hii leo anavaa miwani. Katika vita hiyo alikuwa anapambana kwenye ardhi ya Uganda kabla ya kuelekea pale Rwanda na kuipata nchi yake. Anaitwa Paul Kagame, miongoni mwa wanaume wachache wenye historia nzuri barani Afrika ya uongozi. Wapo wanaomtazama kama dikteta, wapo wanaomtazama kama kiongozi wa mfano barani Afrika. Linapokuja swala la familia, yeye ni baba bora. Katika watoto hawa ndipo ilipo roho yake, usipaguse. Nakwambia hivyo kwa sababu rais huyu ana watoto wanne, na kati yao watoto hawa yupo mmoja ambaye inawezekana akaja kuzifuata nyendo zake na kuwa rais wa Rwanda. Amewapatia watoto wake elimu nzuri na kila mmoja amempa kitengo cha tofauti kitakachomfaa katika maisha yake. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Ivan Kagame, aliyezaliwa wakati wa vita, yeye akiwa mkimbizi na muasi katika ardhi ya Uganda. Wa pili anafahamika kama Ange Kagame, binti mrembo mwenye akili. Watatu anaitwa Ian Kagame na wa mwisho anaitwa Brian Kagame. Leo nataka nikupe nafasi tumtazame mtoto mmoja baada ya mwingine na elimu alionayo na kwa namna gani ni roho ya Kagame. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Kagame, anafahamika kama Ivan Kagame. Alisoma shule kwenye shule ya Green Hills Academy iliyoko pale Rwanda. Baadaye akasoma high school pale Marekani kwenye shule ya Darfield Academy. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2009. Baada ya kumaliza shule hiyo akajiunga na United States Military Academy kule West Point kwa ajili ya kujiweka sawa katika mambo mbalimbali ya kijeshi. Mwaka 2013 alihitimu masomo ya ngazi ya bachelor degree in economics kwenye chuo kikuu cha Pace University na kuwa miongoni mwa wanafunzi waliofaulu kwa alama za juu sana. Mara baada ya kumaliza chuo, huyu kijana ametumika kwenye mambo mbalimbali ya Rwanda, ikiwa ni pamoja na kuanzisha biashara Rwanda na kutoa mawazo ya kimkakati ya kuendesha sekta binafsi na kuwekeza kwenye nishati. Huyu ni mtoto wa Paul Kagame ambaye hana makuu. Ni agharabu sana kumwona kwenye shughuli mbalimbali za baba yake. Wengi wanapigia chapuo kwamba yawezekana akawa mrithi wa Paul Kagame kwa sababu amesomea mambo mbalimbali na ana uwezo mkubwa sana kiuongozi. Mtoto wa pili wa Paul Kagame anafahamika kama Ange Kagame. Huyu sihitaji kumwelezea sana, amehitimu elimu ya juu kwenye chuo kikuu cha Smith College akiwa na degree kwenye masuala ya siasa, yani politics science. Ni miongoni mwa wanawake wachache wanaofanya kazi kwenye ikulu ya Kagame na ni mshauri mkuu katika masuala ya kisiasa. Huyu sasa ni miongoni mwa watoto muhimu sana kwa Paul Kagame. Anafahamika kama Ian Kagame, mtoto wa tatu wa Rais Kagame. Ian alihitimu mafunzo ya kijeshi katika chuo kikuu cha Royal Military Academy Sandhurst nchini Uingereza mnamo Agosti mwaka 2022. Lakini pia kabla ya kuhitimu chuo hiki cha kijeshi alikuwa amepata elimu ya masuala ya uchumi na fedha kwenye chuo cha William College. Baada ya kumaliza chuo cha kijeshi pale Uingereza, alirejea nyumbani kwao Agosti 12 mwaka 2022 na kujiunga na masuala ya kijeshi. Mara baada ya kujiunga na jeshi alikuwa na cheo cha second lieutenant ambacho aliendelea kudumu nacho mpaka March mwaka 2023 alipopandishwa cheo hadi lieutenant. Disemba mwaka 2023 alipandishwa cheo na kuwa captain katika jeshi la Rwanda. Septemba 1 mwaka 2024 alipandishwa cheo zaidi na kuwa na cheo cha meja. Mpaka sasa anaitwa Meja Ian Kagame. Ni kiongozi wa walinzi wa Paul Kagame. Kila Kagame alipo yeye yupo. Mtoto wa mwisho wa Kagame anafahamika kama Brian Kagame. Ni mtoto wa mwisho kitinda mimba wa Kagame. Brian amekuwa akiendelea na masomo yake, ingawa taarifa zinaeleza kwamba huyu mtoto anasomea masuala ya teknolojia na yeye ndiye chanzo cha teknolojia nyingi ambazo Rwanda wanaendelea nazo. Ni Gen Z huyu, lakini ana akili kweli kweli. Hii ndiyo roho ya Paul Kagame. Hawa watoto wake wanne wamekuwa wakishiriki moja kwa moja kwenye ujenzi wa taifa kubwa la Rwanda. Una yepi ya kuzungumza katika hili? Niandikie katika comment.
Mungu wangu! Thamani ya jeshi la Rwanda ni zaidi ya bilioni 1.1 wakiwa na vifaa vya kisasa hatari zaidi. Kwa mwaka 2023 utafiti uliofanyika ulionyesha kwamba jeshi la Rwanda, Rwanda Defense Force, lina ukubwa wa takriban wanajeshi 33,000 hadi 35,000. Jeshi hili linaundwa na jeshi la ardhi la Rwanda, Rwanda Land Force, jeshi la anga, Rwanda Air Force na jeshi la polisi, Rwanda National Police. RDF ina vifaa vya kisasa na inajitahidi sana kuwa na uwezo wa kujihami na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimataifa. Wanajeshi wa anga wako takriban 1000 hadi 1500. Wanajeshi wa polisi, Rwanda National Police, wako takriban 2000 hadi 3000. Wanahusika katika shughuli za kijeshi pia. Wana magari ya kivita kama vile APC, IFV takriban 200 hadi 300. Mfano, magari hayo yapo yanayofahamika kama Caspin, Mamba na RG-12. Wana vifaru takriban 50 mpaka 70. Mfano vifaru hivyo ni T55 na T72. Wana silaha za mikononi kama vile bunduki za AK47, M16 na FAL ambazo zipo zaidi ya 50,000. Wana silaha za kushambulia kwa maana RPG takriban 5,000 hadi 7,000. Silaha hizi zinafahamika kama RPG-7. Wana mortars zinazofika takriban 200 hadi 300. Howitzer zipo takriban 50 hadi 70. Wana vifaa vya anga, ndege za kivita ziko takriban 10 hadi 15. Mfano wa ndege hizo zinafahamika kama Soko Su 25. Wanazo helikopta za kivita takriban 10 hadi 20 ambazo zinafahamika kama Mi-24 na Mi-17. Wana mifumo ya anga 50 hadi 100. Wana vifaa vya kisasa vya upelelezi, mawasiliano na mifumo ya electronic. Jeshi la Rwanda thamani yake ni takriban bilioni 1.1 kwa mwaka 2024, ambayo ni sawasawa na shilingi trilioni 2.75 za Kitanzania. Hawa ndio Rwanda na hili ndio jeshi ambalo linampa kiburi Paul Kagame. Mungu wangu! Thamani ya jeshi la Rwanda ni zaidi ya bilioni 1.1 wakiwa na vifaa vya kisasa hatari zaidi. Kwa mwaka 2023 utafiti uliofanyika ulionyesha kwamba jeshi la Rwanda, Rwanda Defense Force, lina ukubwa wa takriban wanajeshi 33,000 hadi 35,000. Jeshi hili linaundwa na jeshi la ardhi la Rwanda, Rwanda Land Force, jeshi la anga, Rwanda Air Force na jeshi la polisi, Rwanda National Police. RDF ina vifaa vya kisasa na inajitahidi sana kuwa na uwezo wa